Gentlemen, if it is your first time on this channel, subscribe, like and share. I told you I'm a retired Navy SEAL Special Forces. I hanged my boot kitambo, but if you want to know what I went through when I was in the training, US Navy SEAL Special Forces ni kina nani? Hiki ni kitengo mahususi cha walinda usalama kinachotekeleza majukumu magumu kupambana na makundi hatari ya kigaidi duniani. US Navy SEAL ni miongoni mwa vikosi maalum vya usalama zaidi duniani. Ina wasomi waliobobea zaidi. Misheni yao ni pamoja na kupambana na makundi hatari ya kigaidi, upelelezi maalum, mashambulizi ya moja kwa moja na shughuli ya uokoaji mateka. Lakini kuwa Navy SEAL ni moja ya changamoto kali katika jeshi. Je, unajua ni kwa nini mnaanza wanafunzi 500 kisha mnafuzu kugraduate wanafunzi watatu? Wengi hupitia mchujo mkali kabla ya mafunzo kamili. Wengine huona kilichomtoa nyoka pangoni kisha wanaamua miguu niponye. Hatua ya kwanza ni hii: kuajiri, almaarufu recruitment. Safari huanza na wagombea candidates kujiunga na jeshi la wanamaji Navy. Candidate lazima wakidhi mahitaji madhubuti pamoja na kuwa raia wa USA, umri wa kukutana na viwango vya matibabu almaarufu meeting age and medical standards, kupitisha ukaguzi wa madhiraya, passing the background check. Hapa wanaangalia kama uko na rekodi yoyote ya uhalifu. Kuonyesha usawa. Namba 4, kuonyesha usawa wa kipekee wa kimwili, demonstrating exceptional physical fitness. Wagombea kisha huchukia mtihani wa uchambuzi wa kimwili na vita maalum vya Navy ambao ni pamoja na push-ups, sit-ups, kuogelea almaarufu swimming, pull-ups, kukimbia kwa wakati almaarufu timed running. Ni wale wanaopata alama za juu ndio wanazingatiwa katika mafunzo ya US Navy SEAL. Hatua ya pili, shule ya maandalizi ya vita maalum ya majini almaarufu Naval Special Warfare Preparatory School. Wagombea waliofaulu huhudhuria mafunzo na ya maandalizi yaliyoundwa ili kuboresha hali yao ya kimwili na ugumu wa akili almaarufu mental toughness. Wakufunzi hufuatilia kwa karibu utendaji na nidhamu. Wagombea wengi huondolewa kabla ya kufika mafunzo rasmi ya Navy SEAL. Hatua ya tatu, mafunzo ya BADS. Watahiniwa wanaofaulu awamu ya maandalizi huhamia kwenye mafunzo ya msingi ya ubomoaji ambayo hujulikana kama BADS. BADS imegawanywa katika awamu tatu. Awamu ya kwanza, hali ya kimwili almaarufu physical conditioning. Awamu hii hujaribu uvumilivu, nguvu na kazi pamoja. Wagombea uso, kukimbia kwa umbali mrefu, bahari kuogelea, kozi za vikwazo, mashua hubebwa, mazoezi ya logi. Tukio maarufu zaidi ya wiki ya kuzimu, Hell Week, mtihani mzito wa wiki wa siku 5.5 ambao wanafunzi hupokea saa chache tu za kulala huku wakifanya changamoto za kimwili zinazoendelea. Wagombea wengi hujiondoa katika awamu hii. Awamu ya pili, pambana na kuzamia, pambano la kuzamia almaarufu combat diving. Wale ambao wameokoka awamu ya kwanza hujifunza shughuli kina za chini ya maji. Mafunzo ni pamoja na upigaji mbizi na mzunguko wa wazi, open circuit and diving, upigaji mbizi na mzunguko uliofungwa, closed circuit diving, urambaji chini ya maji, underwater navigation, pambano la kuogelea, combat swimming. Wagombea lazima wabaki watulivu hata wakati waalimu wanaunda hali hii kitia mkazo chini ya maji. Awamu ya tatu, vita vya ardhini. Katika awamu ya mwisho ya BADS, watahiniwa hujifunza utunzaji wa silaha, weapon handling. Namba 2, mbinu za kitengo kidogo, small unit tactics, doria, patrolling, ubomoaji, demolition, umahiri, marksmanship. Mazoezi ya mafunzo yanazidi kuwa ya kweli na ya kuhitaji. Hatua ya nne, mafunzo ya uhitimu ya muhuri, seal qualification training. Wahitimu wa BADS wanahudhuria mafunzo ya uhitimu wa SEAL ambapo wanajifunza ustahili wa hali ya juu na mapigano pamoja na mwavuli, parachuting, mbinu za kuishi, survival techniques, vita vya majini, vita vya mijini, urban warfare, dawa ya mbinu, tactical medicine, mawasiliano, qualification. Wagombea lazima wathibitishe kuwa wanaweza kufanya kazi kwa ufanisi katika mazingira yoyote. Hatua ya tano, kupata Trident, earning the Trident. Baada ya kukamilisha na kufanikiwa mahitaji yote ya mafunzo, watahiniwa hupata Trident ya kifahari ya Navy SEAL Trident. Kupokea Trident kunaashiria kuingia kwenye kikosi rasmi cha Navy SEAL. Hatua ya sita, kazi ya timu ya SEAL, first assignment. SEAL mpya hutumwa kwa timu zinazofanya kazi ambayo wanaendelea na mafunzo ya hali juu kabla ya kutumwa. Mafunzo hayana mwisho kabisa. Waendeshaji SEAL daima huboresha ujuzi wao katika kazi zao zote. Hitimisho. Ni asilimia ndogo ya wale walioanza mchakato huu wanaofanikiwa kuingia katika kitengo cha Navy SEAL kupitia changamoto hii ya kimwili, uvumilivu wa kiakili, mafunzo yaliyosukuma wapiganaji hupata nafsi yao katika vikosi vya operesheni maalum vinavyoheshimiwa kote duniani. Iwapo una swali lolote kuhusu kikosi hiki hatari zaidi duniani cha US Navy SEAL, unaweza kuuliza katika comment section. Kwa sasa umepata majibu ya maswali ambayo umekuwa ukijiuliza kwa muda mrefu. Kikosi hiki ni hatari, mnaanza watu 500 na mnafuzu watu watatu.
Ah, hii ni uongo. Hii ni scam. Ai, hapana. Ai, kwa nini interview?
Aizi. Jeki, najua ni video lakini unataka views lakini. Hizo views hazikuji leo. Hiyo haizi. Watu Sawa.
Acha nimalizie.
Ni mbaya, ni mbaya.
Iwapo ni muda na wakati wako wa kwanza kuingia katika channel hii, subscribe, like and share video hii iwafikie wengi, ndiposa wapate majibu ya maswali ambao wanajiuliza. Nimekuwa wako mtayarishi na mwandishi, nimekuwa wako mwandalizi wa makala haya Godfrey Amimo. Hadi wakati mwingine, bye bye.